Shirika lisilo la kiserikali Liwale Socio-economic Development Organization LSED lililopo wilayani Liwale mkoani Lindi limeendelea na uhamasishaji wa kilimo cha alizeti, ambapo siku ya jana shirika hilo lilipiga hodi katika vijiji vya Lilombe na Luwele vilivyopo katika kata ya Lilombe wilayani Liwale na kuweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na faida na umuhimu wa zao la alizeti kwa mkulima na kuwaeleza malengo na madhumuni ya shirika hilo kwa ujumla, ikiwa pamoja na kupambana na magonjwa ya kuambukizwa kama vile ukimwi na uviko 19, kwani mkulima bila kuwa na afya njema hawezi kufanikiwa.
Ili shirika lilianza mnamo mwaka 2015 ambapo ombi liliombwa serikalini watuidhinishe tuwe na shirika ili kwa malengo ya tuhamasishana wananchi wote ndani ya wilaya hii na nje ya wilaya yetu, ili tuwe na shirika letu la kilimo cha alizeti na mambo mengine. Lakini malengo ya kuanzishwa kwa shirika la kwetu hili ni kwamba jambo lililotufanya tuanzishe shirika hili ni kushughulika na changamoto mbalimbali katika jamii zinazowakabili wakulima na wafugaji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kama vile elimu ya utumiaji dawa mbalimbali za kupandia, kukuza, kuboresha na utunzaji wa mazao ya wakulima katika maghala. Hiyo tunaanza kwenye malengo hiyo. Pia upatikanaji wa taarifa na maarifa ya kilimo biashara, ufugaji wa samaki, kuku, mbuzi, ng'ombe, nyuki na matumizi ya teknolojia katika kukabiliana kiuchumi na kijamii katika kuendeleza shughuli za kilimo. Ni lengo ili shirika. Aidha, shirika litatoa elimu ya masuala ya mazingira na afya ili kuhakikisha ndoto za wakulima zinatimia kwa kuepuka kuenea kwa virusi vya ukimwi na malaria, ikiwemo pamoja na magonjwa mengine ya kuambukiza, ikiwa kama sasa hivi tuna magonjwa duniani hapa linaloitwa COVID-19. Kwa hiyo hayo ni malengo ya shirika, kwa sababu haya mengine labda baadaye mnaweza kuuliza maswali, ukimwi inaingiaje, afya inaingiaje, kwamba mkulima yoyote bila kuwa na afya njema, ina maana kilimo cha hawezi kukiendea katika mafanikio.
Kwa upande wa kiongozi wa msafara huo Bwana Ally Jande amesema kuwa mpango wa shirika la LSED kwa msimu wa mwaka 2021-2022 ni kuhamasisha kilimo cha alizeti kwa wakulima wote wilayani Liwale.
Mpango wa shirika kwa mwaka huu 2021 2022 ni kuja na mradi wa uhamasishaji kilimo cha alizeti kama ilivyo kwenye mpango wa shirika. Shirika limeona ni vema sasa lisambae kwa jamii kuweza kuielimisha juu ya kilimo cha alizeti, na tumeona hivi tuanze nayo kwa sababu mara baada ya kuasisiwa shirika hili tulijaribu kugusa kilimo cha muhogo, mwitikio ukawa hafifu, na tulifanya sampling kwa maeneo matatu: Barikiwa, Mbaya na Miumo kama maeneo ya awali. Lakini mara baada ya kuona mwitikio ulikuwa hafifu, inawezekana maandalizi yalikuwa hafifu, tukaona tuangalie, lakini tukaona pia tuangalie vipaumbele vya serikali. Tulivyogundua kwamba serikali inatumia gharama kubwa sana kuagiza mafuta nje, mafuta ya kula, tukaona kama changamoto kubwa ni mafuta, na kama mafuta ndio changamoto, mazingira ya kwetu kitu gani kinaweza kuhusiana nacho? Tukagundua kilimo cha alizeti kinaweza kuikomboa jamii na kuipunguzia mzigo serikali. Sasa LSED kwa pamoja imekaa na kutafakari, ikaona sasa iko namna ya kufika Lilombe na kwingineko kuihamasisha jamii kushughulika na kilimo cha alizeti kwa msimu wa 2021 2022.
Vile vile mwenyekiti wa shirika hilo Bi Esha Kapalapi amewaasa wakulima kulima zao la alizeti, kwani zao hilo ulimaji wake ni rahisi sana kulinganisha na mazao mengine wanayolima.
Nahamasisha kilimo cha alizeti kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kilimo cha alizeti ni kilimo rahisi kuliko mazao mengine yoyote. Nasema kilimo rahisi kwa sababu gani? Kilimo rahisi kwamba shamba lako ukiliandaa, La alizeti, kama ambavyo tunahamasisha kwamba wakulima tunaowahitaji watakao kuwa wanachama wa shirika hili, kwa maana watakuwa wanalima heka hii moja. Ukishaiandaa heka yako moja ikiwa safi, unapopanda alizeti yako kukiwa na shamba liko safi, utangoja alizeti ikiota, unaenda kupalia. Ukishapalia kazi imekwisha. Na alizeti inapandwa mahala popote panapositawi mahindi, mtama na zao lingine lolote, haichagui sehemu. Na ndio maana
Bwana Hassan Mpako ambaye ni mjumbe wa bodi wa shirika la LSED amewaondoa wasiwasi kuhusu soko la alizeti na kuwaeleza namna zao hilo lilivyo na soko kwa wanaliwale wenyewe bila kutegemea hata masoko ya nje kama yalivyo mazao mengine.
Tumeona zao la alizeti ni mali zaidi ya haya mazao ambayo tunawahamasisha. Kwa nini? Eka moja kwa mbegu za hybrid unatoa kilo 1100, kilo 1200 zile za kisasa. Hizi za kawaida unatoa kilo 800 mpaka 700. Zile hybrid za kisasa kila kilo 3 unapata lita 1 ya mafuta ya alizeti. Na hizi za kawaida kila kilo 4 unapata lita 1 ya mafuta ya alizeti. Hapa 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 tungekuwa nayo ndani humu tungeuza 5,000 lita. Tuko hapa. Lakini mashudu yale kilo 1 pale mjini yanauzwa shilingi 500. Ni kwa sababu tu yanaonekana kwamba mtu anashangaa hivyo na huku alizeti inalimwa. Lakini tukiwa na uzalishaji mkubwa kilo 1 inafika mpaka 1000. Sasa tukasema ili zao linaweza kuwasaidia wakulima wetu. Lakini nataka niwaambieni kuna Hamidu Wamu, kuna Mohamed Alifa, kuna nani yule mwingine yule nani, wauzaji wakubwa wote wa maduka ya jumla pale kwa mwezi wanaleta lita 150,000 kwa mwezi mafuta kutoka Dar es Salaam, 150,000. Na ndio maana haya mafuta yamesambaa mpaka mashambani, tunauziana. Yaani sisi soko, sababu tunaweza tukaulizana soko liko wapi, kwa sababu akili zetu, maarifa yetu kuwaza kwamba soko lazima aje muhindi au aje mtu sehemu fulani. Soko ni mlaji. Kwa hiyo soko la kwanza ni sisi wenyewe.
Katika hatua nyingine, wakazi wa Lilombe wamekubali hamasa hiyo na kuahidi kuwa wataanza kulima zao la alizeti kwani lina faida nyingi kwao, ikiwa pamoja na kujipatia kipato na kupata chakula cha mifugo yao kitokanacho na mashudu ya zao hilo.
Ukikamua mafuta ya alizeti bora unatumia wewe, alafu kuna mashudu pale pale yanaweza kunisaidia kulisha mifugo yangu. Ndio kimenipa uhamasishaji mzuri sana kwa kilimo cha alizeti.
Tumeelimishwa na imetuingia na tumeelewa na tumeipokea. Tunatakiwa tuingie, tuhamasishane, tuingie tuwe wanachama.
Nimepokea vizuri, pia naona maendeleo tutakuwa tumepanda zaidi kiuchumi kupitia kibiashara, kwa sababu tukiwa na zao moja, biashara aina moja, uchumi wetu utakuwa hauendelei. Isipokuwa tutakavyolima alizeti itakuwa ni changamoto sana kwetu sisi ili tupate pesa kwa wingi baadaye. Mimi naahidi kwamba kuna eka moja nitaiandaa kwa ajili ya kilimo cha alizeti kuanzia mwaka huu.
Mimi ni Omar Mikoma wa Com TV. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya Com TV ili uweze kupata habari mbalimbali, lakini pia usisahau kushare nasi mawazo yako kuhusiana na kile ulichokisikia ama ulichokitazama kutoka hapa Com TV. Unaweza kushare nasi kwa kucomment ama kuweka maoni yako, lakini pia kulike ama kupenda kwa kile ambacho tumekuletea mtazamaji wetu.